Jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, nakuja mbele za uso wako, ninakusihi kwa wingi wa rehema na fadhili zako. Ninaomba utusamehe, ututakase, utuondolee hatia na dhambi mbele za uso wako. Baba, iwe kwa mawazo yetu, maneno, matendo yetu, kwa kujua ama kwa kutokujua kwetu. Baba, tumekutenda wewe dhambi, tunanyenyekea mbele zako, tunaomba uturehemu, tunaomba utusamehe. Baba, tumekusanyika chini ya paa lako, mbele ya madhabahu yako, tumeacha vyote ambavyo vinatuhusu, tumekuja kupokea kutoka kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, watu wako wa thamani wako mbele zako, nami umenipa neema ya kutumika kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninajinyenyekeza mbele za uso wako, ninaomba Roho Mtakatifu unitumie sawasawa na mapenzi yako. Baba, najinyenyekeza mbele za uso wako, ninakusihi uwe pamoja nasi kwa utukufu wa jina la Yesu. Neno lako imeandikwa, walipo wawili ama watatu, nawe upo katikati yao. Asante kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu ambaye yupo katikati yetu. Holy Spirit, take it control. Ninasimama kinyume na nguvu zote na ushirika wowote wa kishetani katika eneo hili kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ardhi hii ninaitakasa kwa damu ya mwana-kondoo. Ardhi hii ninaitakasa kwa damu ya mwana-kondoo. Ardhi hii ninaitakasa kwa damu ya mwana-kondoo. Baba, katika jina la Yesu, anga ninalifunika kwa damu ya mwana-kondoo. Anga ninalifunika kwa damu ya mwana-kondoo. Anga ninalifunika kwa damu ya Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninasimamisha na kubatilisha shughuli zote za yule mwovu katika jina la Yesu Kristo. Kila wajumbe wa ulimwengu wa roho na wa mwili ninawasimamisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Simamisha shughuli zenu, simamisha kazi zenu, kila mlilolipanga ninalifuta na kulibatilisha kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninawaamuru malaika wa vita kuharibu kila network na mawasiliano yote ya kuzimu kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Ninafungua fahamu zetu, ninafungua akili zetu, ninafungua mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Kila uovu uliokuwa umepangwa hautafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Kristo, maana imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yetu haitafanikiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Silaha zote za uovu naziangusha na ziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, take more of us and give more of you. Baba, tunaomba mapenzi yako yatimizwe katikati yetu katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Amen. Amina. Mungu akubariki. Mungu akubariki hapo ulipokaa, kama unanisikia kwa sauti hii, lakini kama utatamani kunisikia vizuri, kusogea mbele itakuwa nzuri zaidi. Naomba ukae na Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mwalimu Amani, kuna wimbo tenzi namba 20.
Ninaye rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo zake nimefungwa milele. Aukaza moyo wangu uache mageule, mimi wake yeye wangu, ndimi naye milele. Ninaye rafiki ndiye aliyenifilia, alimwaga damu yake kwa watu wote pia. Sina kitu mimi tena, nikiwa navyo tele, pia vyote ni amana, mimi wake milele. Ninaye rafiki naye uwezo amepewa, Chini kisha juu milele. Ninaye rafiki naye anao moyo mwema, ni mwalimu kiongozi, mlinzi wa daima. Ni nani wa kunitenga na mpenzi wa milele? Kwake nimetia nanga, ndimi wake milele.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nika wimbo kageni kidogo lakini ni kazuri sana eh? Ya, ni mzuri, nashawishika kama tungerudia tena tungekuwa tumejua vizuri. Amen. Mzee Mesha. Ya, amina, Mungu akubariki sana. Sasa tulikuwa tunaimba kwa hofu, hatuna uhakika. Lakini sasa hivi tutajiachia vizuri zaidi. Imba wimbo huu ukiwa unatafakari na yale maneno yaliyoandikwa kwenye wimbo huu. Huisha ama linganisha somehow wakati mwingine na maisha ambayo unapitia na kadhalika. Kumbuka kuhusu marafiki wa dunia ambao tumekuwa nayo na vituko ambavyo wamekuwa wakitufanyia. Hebu mlinganishe Yesu Kristo alivyo rafiki mwema ambaye hatuachi katika maisha yetu yote. Tafadhali tuimbe tena kwa uzuri kabisa. Amen. Karibu.
Rafiki naye alinipenda mbele, kwa kamba za pendo zake nimefungwa milele. Aukaza moyo wangu
19.
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Umsalimu moyo wangu, mara namuona raha yangu, aniletea malaika, wananilinda habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Sina kinyume na shukuru, mchana kutwa upya kwangu, usiku kucha una nuru, Mwokozi wangu ni huru. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Hali na mali anitwaa, mara namuona anifaa, nami nangoja kwa subira, akiniita nije mara. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Amina. Mungu akubariki. Leo ni siku nyingine ambayo Roho Mtakatifu ametupa, na kwa neema Mungu ametupa. Sasa hii ni changamoto, lakini Mungu huwa anakuja katikati ya watu, si kwa sababu ya kundi la watu, ila huwa anakuja katikati ya watu kwa sababu ana haja na mtu. Somo la Jumapili hatukulimaliza. Roho Mtakatifu alitamani leo tulimalize, lakini nimekwambia Mungu haji kwa ajili ya kusanyiko la watu. Kusanyiko la Jumapili huenda wale wote hakuna ambaye linayemhusu hili la leo, lakini wewe uliyepata neema ya kuwepo ndio linayekuhusu kwa jina la Yesu. Jumapili tulijifunza somo ambalo tulipewa jina ambalo linaitwa zamu ya nne. Nitarudia kwa kifupi na kupita, na limebaki sehemu ndogo sana, ni kama mistari michache tu. Tutamaliza hapo, lakini Roho Mtakatifu atatoa nafasi kwa swali kwa mtu ambaye atatamani kuuliza swali. Si tu kwa ajili ya somo hili, lolote ambalo liko katika wokovu ambao ulitamani kulifahamu, huenda kwa namna moja ama nyingine limekuwa linakupa utata kidogo ambalo ulitamani kupata ufafanuzi. Leo Mtakatifu ametoa nafasi hiyo. Kwa hiyo tunapoendelea kujifunza, Kama kuna sehemu ambayo kuielewa au hata kama ukalielewa somo lote, lakini kuna kitu ambacho ulitamani kukijua, utapata nafasi hiyo ya kuuliza, na kwa neema ya Mungu Roho Mtakatifu atatusaidia. Naomba nirudie kwa haraka kidogo, msomaji, naomba Biblia iwe tayari na usogee karibu na pale ili tuweze kwenda vizuri. Somo hili la zamu ya nne, ninaomba nitasoma kile ambacho Roho Mtakatifu alinipa kuandika. Ukiwa unaandika inaweza ikakusaidia pia. Zamu ya nne katika maisha ya muumini ni wakati ambao anakuwa amechoka na kuelekea kabisa kukata tamaa katika imani. Zamu ya nne katika maisha ya muumini, yani mimi na wewe, ni wakati ambao unakuwa umechoka na kuelekea kukata tamaa katika imani. Jambo ambalo limekuwa linakutatiza kwa muda mrefu, kitu ambacho umekuwa unamwamini Mungu tena na tena, umekuwa umefunga na kuomba, umetoa sadaka, umeombewa, umeomba, umefanya bidii zote, wakati mpaka inafika moyo sasa unazimia, unahisi kama unategemea kukata tamaa. Umekuwa unaona wengine wanafunguliwa, tena yamkini ni jambo kabisa ambalo linafanana na wewe, ama ni jambo ambalo ukiliona unaweza ukasema ni kubwa kuliko hata la kwako, lakini watu wamekuwa wanafunguliwa, Mungu amekuwa anawasaidia, watu wanakuwa wanasonga mbele. Na wakati mwingine inakuwa wewe mwenyewe binafsi umekuwa ni chanzo cha mwenzio kupata muujiza wake. Wewe labda ndiye ulimshuhudia njoo kanisani, na amekuja kanisani na akapata muujiza, lakini wewe bado uko pale ambako bado hujapata kile ambacho umekuwa ukimwamini Mungu. Kwa hiyo inafikia kipindi moyo kana kwamba unazimia, unatamani kukata tamaa. Unakuwa unakuja kanisani kwa sababu anyway, basi kanisani nitafanya nini? Nakuja kanisani kwa sababu labda wenzangu wanakuja kanisani, ndugu zangu wanakuja kanisani, wazazi wanakuja kanisani, nisipoenda kanisani watanionaje? Lakini hauji kanisani ukiwa na ile shauku ndani ya moyo, ukiwa na ile tumaini ndani ya moyo kwamba leo Mungu anakwenda kufanya kitu kwenye maisha yangu. Hiyo ndio inakuwa ni zamu ya nne. Ni wakati ambao kama nilivyokuambia, ni wakati ambao zamu ya nne imetokana na kuugawa usiku katika makundi manne kwa masaa matatu matatu. Kundi la kwanza la saa 12 mpaka saa 3, saa 3 mpaka saa 6, saa 6 mpaka saa 9, saa 9 mpaka saa 12. Nini saa 9 mpaka saa 12 na kwa nini ni zamu ya nne? Kwa sababu saa 9 ni wakati ambao giza linakuwa limekuwa totoro sana. Ni usiku ambao kwa hali ya kawaida unaogofya. Mtu kumwambia atoke saa 2 ama saa 3 kwenda dukani, ni rahisi kwenda dukani, hata mtoto unaweza ukamtuma kwamba kimbia mara moja hapo dukani. Lakini jinsi usiku unavyozidi kwenda ndivyo ambavyo inapokuwa si salama na sio nzuri sana. Yaani usiku huu wa zamu ya nne ni sawa na shida ama changamoto unayoipitia. Changamoto inapokuwa kwenye zamu ya nne, unakuwa na nguvu, unakuwa na courage kwamba hili litaisha, naenda kanisani, hili litaisha. Lakini jinsi ambavyo siku zinavyozidi kwenda, inapofika zamu ya pili, yani usiku unapokuwa umeingia sasa ule wa saa 4 saa 5, courage inakuwepo, lakini anyway sasa hivi saa 5 labda vibaka, lakini sio mbaya sana, unaweza ukaenda. Ndivyo ambavyo unapokuwa na ile hamu, anyway Mungu hajanitendea lakini atanitendea, unakwenda. Inapofika zamu ya tatu ya saa 6 kwenda saa 9, unaanza kuwa sasa hivi usiku, hebu ngoja angalau nitafute mtu wa kunisindikiza. Ndivyo inapokuwa kwenye shida ama kwenye changamoto unayopitia kwamba anyway, nimemwamini Mungu miaka miwili miaka mitatu imepita, labda ngoja nishirikishe watumishi au ngoja nishirikishe wapendwa waniombee kwenye hili. Lakini inapofika zamu ya 4 saa 9, hata ukimwomba jirani akusindikize saa 9 atakuuliza unakwenda wapi? Kuna kitu gani cha kukutoa usiku huu wote saa 9 hii? Si usubiri tu. Ndivyo ilivyo kwenye changamoto. Hata inapofika kwenye zamu ya 4 ni wakati ambao ni wa kukata tamaa.
Hata mpendwa unayemshirikisha atakuitikia, mtakubaliana mfunge, wewe utaenda utafunga, mwenzako huko aliko, mambo mengine yanaendelea kama kawaida. Kwa sababu ameshakatia tamaa, ameshaona tumeshakushindikiza, tumeshafunga sana, lakini jambo lako halijapata ufumbuzi. Kwenye zamu ya nne ni wakati ambao usiku unakuwa ni wa kutisha. Kama ni tatizo linakuwa limezidi, kama ni changamoto inakuwa imezidi, kama ni kwenye familia, unajua huwa mara nyingi tunatolea mfano kwa upande wa wababa kwamba kwenye ndoa baba anapokuwa amechelewa, lakini mara nyingi sio mara nyingi sana kusikia kusema mama amechelewa, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Kumkuta baba anasema jamani, mimi mke wangu anarudi saa 7, anarudi saa 8. Wapo, lakini sio wengi kama ilivyo kwa wababa. Kwa hiyo wababa tubadilike. Wababa amen. Hamna wababa eh? Vizuri. Kwa hiyo kama ni kwenye ndoa, kama ni mke sasa, ngoja mimi nitoe mifano yote. Kama ni mke au ni mume, alikuwa anakuja saa 3, saa 4, saa 5 amechelewa. Sasa hivi basi ndo anaanza kuja saa 9, saa 11 asubuhi. Akija ni kwamba anaoga, anakunywa chai, anafanya hivi, safari anaondoka. Nakwambia anarudi tena kazini. Kwa hiyo ni wakati ambao changamoto imekuwa kubwa. Kama ni duka ama ni biashara ulikuwa unauza, angalau unapata faida kidogo. Sasa hivi sasa unapata hasara kabisa. Yaani hata ile faida kidogo haipo, ni hasara kabisa. Ni wakati ambao unakuwa na changamoto kubwa. Lakini naomba nikwambie ukweli ya kwamba kama ilivyo usiku inapokuwa imefika saa 9, ndivyo ambavyo asubuhi inakuwa imesogea sana, tofauti na ilivyokuwa usiku wa saa 5, kwa sababu saa 5 bado kuna saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10 mpaka saa 11. Lakini inapokuwa saa 9 inakuwa imebaki saa 10, saa 11 na saa 12 asubuhi inakuwa imeingia. Tatizo ambalo unakuwa umepitia, lililo kwenye changamoto kubwa, lililo kwenye wakati mgumu zaidi, ndio wakati wa majibu yako umekaribia zaidi kwa jina la Yesu. Hata wale wachungaji ambao walikwenda kumwona Yesu mapema kuliko watu wengine, walikuwa wakichunga katika zamu yao ya 4 usiku wa manane, ndipo ambapo walipoona, ndipo walipopata habari ya kwamba Yesu kule amezaliwa. Kwa hiyo katika changamoto tulionayo, katika wakati mgumu tulionao, ndio wakati ambao ufumbuzi ama majibu ya Yesu Kristo kwenye maisha yetu yamekaribia zaidi. Usikate tamaa, muamini Mungu na Mungu atakuvusha kwa jina la Yesu. Naomba tupige hatua kidogo msomaji, twende kwenye maandiko sasa. Twende kwenye maandiko. Mathayo 14:23 mpaka 27.
Mathayo sura ya 14 mstari wa 23 na 27.
Amen.
Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba.
Ndiyo.
Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika, wakisema ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu akanena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Amen. Kwambia kwenye zamu ya 4 ni wakati ambao unakuwa umetia nguvu zako nyingi sana kutafuta majibu. Hawa wanafunzi walipokuwa kwenye hii zamu ya 4, chombo kumbuka kilianza kuzama hatua kwa hatua. Mawimbi yakaanza kidogo kidogo. Lakini ilipofika kwenye zamu ya 4 ilikuwa ni wakati ambapo mawimbi msomaji rudi pale, imesema mawimbi yalikuwa ya nini? Dhoruba si ilikuwa ya mbisho?
Upepo ulikuwa wa mbisho.
Ulikuwa wa mbisho.
Yaani upepo unaokupiga mbele unakuzuia unapoelekea.
Amen. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mungu akubariki sana kwa tafsiri nzuri. Unaona, ulikuwa ni upepo wa nini? Wa mbisho, ambao ni upepo unaokuzuia Yaani unakwenda opposite na wewe. Wewe unakwenda huku, wenyewe unatoka huku unakuja huku. Kwa hiyo ni wakati ambao ulikuwa ni mgumu sana. Ni wakati ambao wewe unatafuta jibu la kile ambacho unataka kwa Yesu, lakini kuna upinzani ambao unakutana nao. Lakini wakati wa zamu ya nne, kwa sababu tumetafuta majibu, wakati tumetumia nguvu nyingi, Yesu huwa anatokea kiurahisi sana. Hawa wanafunzi walitegemea kumwona Yesu labda ni yeye anakuja kwenye chombo, labda walitegemea kuona wavuvi wengine wa baharini wamekuja, lakini wakamwona Yesu anakuja akitembea juu ya maji, tofauti kabisa na mitazamo waliokuwa nayo. Nilikupa mfano wa huyu mwanamke ambaye yeye na mume wake walikuwa hawapati watoto takriban miaka 5, miaka 6. Walifanya bidii zao za kutosha. Walikwenda hospitali wakaona madaktari mpaka akafanyiwa operation, sijui uvimbe, akasafishwa kizazi na kadhalika, lakini hakupata mafanikio. Lakini ilipokuwa wakati amechoka kabisa, rafiki yake alimshauri tu kwamba nenda akamjaribu na daktari fulani. Alipokwenda kwa yule daktari, kwa sababu yeye alikuwa anategemea kwa sababu ya maombi ndani ya hii miaka 5, nimeenda hospitali, nimeona madaktari, hospitali za rufaa, madaktari bingwa, nimekunywa dawa za kutosha. Huenda daktari huyu ataniambia labda dozi yangu nisubiri aiagize Ujerumani ama India ama China. Lakini alipofika aliandikiwa dozi ya shilingi 7,000 tu. Lakini ndani ya hiyo dozi ya shilingi 7,000, baada ya kuitumia, Mungu alitenda muujiza, akapata watoto, na mpaka leo wanazaa watoto wa kike na wa kiume kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kwenye zamu ya nne ni wakati ambao umepoteza tumaini, lakini jibu unalipata kiurahisi tofauti na ulivyofikiria. Msomaji, naomba uende kwenye kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 46, tutakwenda mpaka mstari wa mwisho pale. Kuna pointi kadha wa kadha za kuziangalia hapo.
Kitabu cha Marko Mtakatifu sura ya 6 mstari wa 46.
Ndio. 46 anzia mpaka mwisho.
Anasema hata alipokwisha kuagana nao akaenda zake mlimani kuomba.
Ndio.
Na kulipokuwa jioni, mashua ilikuwa katikati ya bahari, na yeye yu peke yake katika nchi kavu. Akawaona wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata ilipopata kama zamu ya 4 ya usiku, akawaendea akitembea juu ya bahari, akataka kuwapita. Nao walipomuona anatembea juu ya bahari, walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe, kwa kuwa wote walimuona, wakafadhaika. Mara akasema nao akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope.
Amen.
Akapanda mle chomboni.
Weka nukta kwanza hapo kidogo.
Yes.
Unaona hapa neno la Mungu linasema kwenye mstari wa ngapi kwamba ilikuwa ni zamu ya nne na chombo kilikuwa katikati ya bahari. Yaani ni wakati ambao hauna tumaini. Ni wakati ambao hautegemei hata ukiangalia kushoto kulia, kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli walipokuwa wanafuatiwa na jeshi la Farao, nyuma yao kuna jeshi. Biblia inasema kulia kulikuwa na milima, kushoto kuna milima, mbele kulikuwa kuna bahari. Lakini Yesu Kristo akafanya njia pasipo kuwa na njia. Unajua wakati ule wanafuatiwa na jeshi, kwa sababu kumbuka wana wa Israeli walikuwa ni watu wa vita, toka utoto wao walikuwa ni watu wa vita. Kwa hiyo kwa akili zao ilikuwa ni rahisi kusema, Musa, mbele kuna bahari, kushoto kulia kuna milima, hatuwezi kupanda. Ni heri tugeuke nyuma yetu hawa wa Misri, pamoja na kwamba wana jeshi kubwa na magari ya vita ya kutosha, lakini kwa sababu sisi ni watu wa vita, tuwakabili, yamkini Bwana atatutetea ili tuweze kutoka hapa tulipo. Hiyo ni akili ya haraka, kwa sababu kuona kuipasua bahari ni kitu ambacho hakiwezekani. Ndio unapokuwa kwenye zamu ya nne, huenda ukafikiri kwamba unaweza ukapata solution ya haraka, lakini mimi naomba nikuhakikishie kwamba Mungu atafanya njia hata usipotegemea kuwa na njia. Yamkini ni mahali ambapo ulifanya kazi zako, ulifanya biashara zako, ulijitahidi sana, lakini hapo hapo paliposhindikana na ukakata tamaa, Mungu atakwenda kufanya jambo katika jina la Yesu Kristo. Msomaji, naomba uendelee umalizie.
Mstari wa 51.
Ndio.
Akapanda mle chomboni walimo, upepo ukakoma.
Ndio. Amen.
Wakashangaa sana mioyoni mwao, kwa maana hawakufahamu habari ya ile mikate, lakini mioyo yao ilikuwa Vizito.
Amen. Amen. Naomba msomaji hapo kwanza tumuombe Mungu. Unajua unapokuwa unasoma neno la Mungu ni Mungu, kwa sababu hakuna njia yoyote ya kumtenga Mungu na neno lake. Mungu ni neno, neno ni Mungu. Kwa hiyo tunapokuwa tumepata point kama hii, ni vizuri tukalitumia vyema neno hili, kwa sababu neno hili linasema Yesu alipofika alipowafikia wale wanafunzi wake, alichokifanya aliingia kwenye chombo. Baada ya kuingia kwenye chombo, upepo ukakoma. Ninaomba Yesu aingie kwako ili ile dhoruba iliyokuwa inakusumbua ikome kwa jina la Yesu. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, kama jinsi ilivyokuwa kwa wanafunzi wako walivyokuwa katikati ya bahari kwenye zamu ya nne, uliwatokea na ukaingia kwenye chombo, na mara ulipoingia katika chombo dhoruba ilikoma. Na mimi leo niko kwenye zamu ya nne, jambo hili limekuwa ni changamoto kwenye maisha yangu. Leo hii Yesu Kristo, ingia kwangu na dhoruba hii ikome kwa jina la Yesu. Asante Yesu, amen. Mungu akubariki. Naomba nikuonyeshe baadhi ya mifano mmoja hivi ama miwili ambayo itatusaidia. Mfano wa kwanza naomba nikuelezee kidogo, alafu tutasoma kwa ufupi sana habari za Mfalme Daudi. Kwa wewe msoma Biblia unafahamu habari za mwana wa Yese, Mfalme Daudi. Daudi safari yake ilianza pale alipokuwa amekwenda katika kuchunga ng'ombe katika familia yao. Alikuwa ni mtoto mdogo kati ya ndugu zake. Alipotumwa kwenda kuchunga ng'ombe kama ada, unajua, nikupe mfano wa kabila la Wamasai. Kuna watu wanaitwa Wamasai hapa Tanzania pamoja na Waarusha. Ni watu ambao desturi zao zinafanana kidogo. Masai ama Waarusha wao wamegawanyika kwa umri. Kuna umri fulani ambao vijana wana jina lao ambalo wanaitwa. Kuna umri fulani wanapokuwa wamekuwa kiasi fulani, kuna jina lao ambalo wanakuwa wameitwa, na wanapokuwa wazima, watu wazima kidogo, kuna jina lao, na wanapokuwa wazee kuna jina lao. Kwa hiyo sasa, kwa sababu ya mgawanyiko huu wa kijamii, kuna kazi ambazo level ya miaka fulani haiwezi kufanya. Kwa mfano nakumbuka sijui kama kuna Masai ama Waarusha wanaweza wakanisaidia kidogo, sababu niliwahi kusoma na Waarusha na Wamasai. Kuna lika ambayo inaitwa Morani na kuna lika ambayo inaitwa Nyangusi. Sijui kama nitakuwa nimesahau. Nyangusi ni mwenye cheo ama ni mwenye umri mkubwa kuliko Morani. Kwa hiyo kuna kazi ambazo Nyangusi hafanyi isipokuwa anafanya Morani peke yake. Kwa hiyo kwenye familia ya kina Daudi ya mzee Yese, kaka zake hawakwenda kuchunga kwa sababu walikuwa wana lika ya umri mkubwa, kwa sababu yeye ni lika ule ambayo ilikuwa inamruhusu, ndio maana alikuwa ameenda kuchunga ng'ombe, mbuzi. Kwa hiyo alipoenda kuchunga ng'ombe, mbuzi, kondoo, huko nyumbani kwao kukatokea muujiza. Nabii wa Mungu akawa amekwenda pale kwao kwa lengo, akiwa ameelekezwa na Mungu ili aweze kupata mfalme wa nchi kutoka kwenye familia ile. Na ukisoma Biblia inakueleza kwamba kaka zake Daudi kina Elishama na wengineo walikuwa ni watu ambao kwa muonekano wa kawaida wa macho ya nyama wanaonekana ni watu ambao wako very smart, ni watu wenye maumbo makubwa, ni watu wenye sura nzuri, ni watu wenye misuli. Lakini Biblia inamtaja Daudi alikuwa ni kijana mwekundu, yani ambaye hajakaa vizuri sana. Si nikitumia lugha hii inaweza ikaeleweka kwamba sio handsome sana, yani sio bouncer sana, ni kijana legelege kidogo. Lakini Daudi ndio ambaye alikuwa amechaguliwa na Mungu aje atiwe mafuta. Kwa hiyo familia ikakaa pale,
Nabii Samueli akataka kuweka mafuta lakini ikashindikana. Hadi yeye nabii mtumishi wa Mungu anasema yamkini huyu, kwa sababu namuona ni giant, ni mtu ambaye hata akisimama mkisema ni rais wa nchi anaeleweka. Lakini Mungu akawakataa wote. Ndipo Daudi akaletwa akatiwa mafuta kuwa mfalme. Na baada ya hapo ikatokea shida kwa mfalme wa nchi wakati huo, Mfalme Sauli akawa ana shida, ana roho mchafu, ana mapepo. Sasa mfalme alikuwa akipata mapepo anapandwa kama na hasira, anatoa maamuzi ambayo sio mazuri. Msaidizi wake mmoja akamwambia mfalme, nafikiri nikutafutie kijana hapa katika nchi ambaye anaweza akakupigia mziki mzuri, ili unapokuwa umepandwa na haya mapepo haya, hizi roho chafu, akikupigia mziki kidogo moyo wako utatulia. Akamwambia yupo kijana mmoja anaitwa Daudi mwana wa Yese. Mfalme akamleta pale Daudi. Alipomleta pale Daudi kweli alikuwa ni mahiri kwenye kupiga kinubi. Ndio maana angalia hata Zaburi, huenda yamkini sijakuwa na uhakika, lakini Zaburi ni moja kati ya kitabu ambacho ni kirefu sana, chenye sura nyingi na sura zake ni ndefu. Unaweza ukakuta mstari wa kwanza mpaka wa 100 na kitu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu Daudi muda mwingi alikuwa akipiga kinubi, kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kupata kuwa karibu na kuwa connected na Mungu na kuweza kuandika maandiko mengi. Kwa hiyo alipopelekwa mbele ya mfalme, mfalme akapata habari kwamba huyu ametiwa mafuta na nabii Samueli ili awe mfalme baada ya wewe. Kumbuka na mfalme Sauli alikuwa anamwandaa mwanaye Jonathan ili amrithi yeye atakapokuwa hayupo. Hiyo ni desturi ya mila za kifalme kwamba mzazi anapotoka anachukua mtoto, mtoto anapotoka atachukua mjukuu. Kwa hiyo sasa Daudi baada ya kutoka kwenye dharau ile ya familia, Mungu kumvusha pale, anaingia sehemu ambayo alikuwa anafikiri labda maisha yake sasa yamekuwa vizuri tena, ambapo amekuwa connected na ikulu, ambapo naye baadaye anatakiwa awe mfalme. Alifikiri anaweza akajifunza vitu kadha wa kadha, matokeo yake maisha yake napo pale yanageuka tena. Ndivyo ilivyo kwenye maisha. Unaweza ukafikiri labda jaribu hili nimelivuka na tena nimepiga hatua, nimekwenda sehemu fulani, nilikuwa na biashara labda hapo Tegeta, lakini Mungu amenisaidia nimepata frame Kariakoo. Ni wakati ambapo sasa naweza nikafanya biashara vizuri zaidi, lakini kule unakokwenda unakutana na changamoto zingine tena. Kwa hiyo Daudi akapambana pale na mfalme Sauli. Lakini baada ya kupambana na mfalme Sauli tena na tena, ikatokea siku moja shida nyingine tena. Goliati akaivamia Israeli. Daudi akatumika na Mungu kuleta majibu, akamuua Goliati. Daudi akatiwa moyo akasema, yamkini labda kwa sababu nimemuua Goliati, ile vita na mfalme itaisha. Lakini matokeo yake badala ya vita kuisha, vita ikawa kubwa zaidi. Mfalme akajua kabisa kwamba huyu mpaka ameweza kumuua Goliati ambaye alikuwa anatutesa hapa Israeli, ni rahisi kushika nafasi hii ya kuongoza nchi hii na sio mtoto wangu. Kwa hiyo vita ikawa kubwa. Unaweza kuwa umemshirikisha mpendwa kwamba tuombe, na Mungu akawasaidia mkavuka, hilo jambo likaisha. Ukafikiri labda sasa kwa sababu jambo hili nimemshirikisha mpendwa mwenzangu, jambo hili limekwisha, lakini mpendwa mwenzako ndo akaibuka kuwa adui wa maisha yako. Nilishawahi kukueleza siku moja habari ya dada mmoja, wadada wawili ambao walikwenda kwa mtumishi wa Mungu. Walikwenda kanisani ambapo dada huyo ni mgeni kwa mara ya kwanza kufika ibadani, alikuwa amealikwa na rafiki yake. Lakini ibada ilipokuwa inaendelea, mtumishi wa Mungu alimuita yule dada ambaye ni mgeni kwa mara ya kwanza kuingia kanisani. Akaanza kumweleza habari za maisha yake na changamoto kubwa ambayo anapitia kwenye biashara yake. Akamwambia kabisa, umeagiza mzigo ambao mzigo huo yupo mtu ambaye hataki huo mzigo ufike ili usifanikiwe. Unajua, kwa sababu yule dada alikuwa ni mgeni, kwa hiyo alipoitwa na mchungaji mbele, yule mwenyeji ambaye alimleta naye alikuja mbele ili kumpa sapoti. Kwa hiyo yule dada alipokuwa akiambiwa mambo yake, yule rafiki yake akawa anamwambia mtumishi wa Mungu kwamba ni kweli kabisa Huyu dada anafanya biashara lakini ana changamoto na ni kweli ameagiza mzigo. Kwa mtumishi wa Mungu akamweleza yule, akamweleza yule. Na yule dada ambaye ni mgeni alikuwa na shauku sana, akamwambia mtumishi wa Mungu, naomba uniombee nifunguliwe. Naomba unisaidie uniombee ili huyu adui ambaye ametaka kuzuia mzigo wangu usifike, ufike ili nifanikiwe kibiashara. Na yule rafiki yake anamwambia, kwa mtumishi wa Mungu muombee awe huru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini cha kushangaza kabisa, cha kuhuzunisha, mtumishi wa Mungu akamwambia yule dada ambaye aliyemleta mwenzie mgeni, akamwambia anayekuzuia ni huyu rafiki yako ambaye ndio kamshawishi na kuja kanisani, na ambaye ndio kamtia moyo kupita mbele kwa mtumishi wa Mungu, na ndiye ambaye anamtia moyo kujibu yale majibu anayoulizwa na mtumishi wa Mungu. Alipoambiwa ni huyu, yule rafiki mgeni hakuamini. Na rafiki ambaye aliyemleta mwenyeji akakiri, akasema, alikuwa anatumia lugha ya Kiingereza, akasema, it's true man of God, forgive me. Unaweza ukafikiri ni rafiki kabisa, kakushawishi umekuja na kanisani kabisa, na kule kwenye biashara na kutia moyo, mimi ni mwombaji, nitakuombea biashara yako ifanikiwe. Lakini umeagiza mzigo, ndio huyo huyo anayefanya hila ili mzigo wako usifike. Ndivyo ilivyokuwa kwa Daudi. Daudi akasema, anyway, nilitetee taifa langu, nimtetee mfalme wangu asije akaibika. Lakini baada ya kumtetea na jibu kupatikana, yule uliyemsaidia ndio akawa adui kwa Daudi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma habari hizo za Daudi na Goliati, zina historia ndefu sana. Zina historia ndefu sana. Daudi ilifika kipindi mpaka akawa anaishi porini, anaishi kwenye mapango. Lakini anayemfanya aishi kwenye mapango ni mpako mafuta wa Mungu. Mfalme alikuwa anapakwa mafuta. Anayefanya uishi kwenye maisha magumu ni mlokole mwenzangu. Zamu ya nne ni wakati ambapo unakuwa na adui ambaye hata utegemei kama anaweza akawa adui kwenye maisha yako. Lakini ukienda ukasoma kwenye kitabu, msomaji naomba tusome kwenye kitabu cha Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 10. Samueli wa pili sura ya kwanza mstari wa 5 mpaka wa 10.
Kitabu Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa
Ndio. 5 mpaka wa 10.
5. Daudi akamwambia yule kijana aliyempa habari, umejuaje ya kuwa Sauli na Yonathani mwanawe wamekufa?
Ndio. Sasa hapa ni wakati ambapo Daudi yani ameshapita kwenye maswaibu mengi mengi mengi. Ikawa kipindi sasa Daudi amejificha sehemu kwenye mapango. Israeli ikaingia vitani. Sauli hawezi akamuita tena Daudi, na Daudi sidhani kama angeweza kukubali tena, kwa sababu Sauli alikuwa anataka kumuua Daudi. Kwa hiyo mfalme Sauli akaingia vitani na mwanaye alikuwa anaita Jonathan. Jonathan alikuwa ni rafiki mkubwa wa Daudi. Ukisoma Biblia inasema moyo wa Jonathan ukaambatana na Daudi. Ndiyo, endelea msomaji.
Yule kijana aliyempa habari akasema, nalikuwapo kwa nasibu juu ya kilima cha Gilboa, na tazama, Sauli alikuwa ameuegemea fumo lake, na tazama, magari na wapanda farasi wanamfuatia kwa kasi.
Ndiyo. Ndiyo.
Naye alipotazama nyuma, akaniona, akaniita. Nikajibu, mimi hapa. Akaniambia, u nani wewe? Nikamjibu, mimi ni Mwamaleki. Akaniambia, tafadhali simama karibu nami ukaniue, maana shida imenipata, kwa sababu roho yangu ingali hai ndani yangu. Basi nikasimama karibu naye nikamuua. Kisha nikaitwaa ile taji iliyokuwa kichwani kwake na kikuku kilichokuwa mkononi mwake, nami nimevileta hapa kwa bwana wangu. 11.
Yatosha.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, wakati wa zamu ya nne, wakati Daudi amepoteza tumaini kabisa, maisha yake yamekuwa ni maisha ya porini. Adui wa David akaingia vitani, mfalme Sauli. Kama ambavyo nimekuambia, kwenye zamu ya nne ni wakati ambapo Mungu analeta majibu kwenye njia ambayo haukuitegemea. Labda Daudi yamkini alifikiri ama wasaidizi wake Daudi kwamba mfalme Sauli ameenda kupigana huko, ataenda kuuawa na majeshi ya kule. Lakini kilichotokea wakati mfalme amepigana, alijeruhiwa. Biblia inasema akaangukia fumo lake akiwa yuko hoi, hawezi kufanya chochote. Kijana mmoja anasema alikuwepo kwa nasibu uwanja wa vita, kwa nasibu, bila kutegemewa, akawekwa kwenye mazingira yale. Sauli akamuona, akamwambia ni nani wewe? Akamwambia mimi ni Mwamaleki, ambapo Sauli alikuwa anapigana na Mwamaleki. Sauli akamwambia nakuomba uniue kwa sababu bado naona roho yangu iko ndani. Kwa sababu yule kijana alikuwa anajua habari za Sauli na Daudi, akaamua kumuua Sauli ili achukue ile fumo pamoja na kikuku ampelekee Daudi kama ushahidi ya kwamba aliyekuwa anakusumbua ameuawa kwa jina la Yesu. Na mimi ninaomba kwa mamlaka ya jina la Yesu, yule adui aliyekusumbua atokee Muamaleki huko aliko, amuue na wewe uwe huru kwa jina la Yesu. Baada ya kifo cha Sauli, automatically Daudi alikuwa mfalme. Baada ya kifo cha adui yako itakuwa ni ufumbuzi wa changamoto yako kwa jina la Yesu. Afe kwa ghafla bila kutegemea. Unajua Sauli alijua kwamba akifa mrithi wake atakuwa Yonathani. Lakini kwenye vita hiyo ambayo walipigana, Yonathani aliuawa na Sauli aliuawa. Kwenye changamoto ambayo unapitia, chanzo cha changamoto hiyo ama sababu ya changamoto hiyo, kama ni mchawi anafanya uchawi kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, anajua siku mimi nikiwa sipo, nikifa, atakayerithi kuendelea kukutesa ni huyu. Kama ni bibi, alikuwa anajua siku nikifa ataendelea kufanya uchawi, atakayerithi mkoba wangu ni huyu. Sasa kwa sababu Yonathani alikufa na Sauli akafa, Sauli alimtegemea kumrithisha Yonathani. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu, yule ambaye anategemewa kurithishwa ili aendelee kukutesa afe yeye kwanza, na anayekutesa afe, ili ufumbuzi wa maisha yako upatikane forever kwa jina la Yesu. Kwa sababu kama Yonathani angebaki hai, kuna ambao wangesema no, huyu ndio atakawe mrithi wa Sauli baba yake. Daudi ingemuia vigumu kupata ile nafasi, lakini kwa sababu yule mrithi wa mtesi ameuawa na mtesi ameuawa, moja kwa moja Daudi akashika nafasi ya ufalme. Mlisi wa mtesi wako pamoja na mtesi wako wauawe, na biashara yako ishamili katika jina la Yesu Kristo. Msomaji, ninaomba nikuonyeshe kitu ambacho ni cha ajabu kidogo kwenye Biblia. Kama ambavyo nimekuambia, kwenye zamu ya nne ni wakati wa kupokea ama wa kupata ufumbuzi katika mazingira ambayo hauyategemei kabisa. Nikwambie habari za mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Samsoni kwenye Biblia. Samsoni alikuwa ametiwa mafuta kwa ajili ya kuja kufanya shughuli fulani ya kimungu hapa duniani. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu, sio nguvu za kawaida, bali nguvu za kimungu. Simaanishi nguvu za rohoni, nguvu za mwilini, lakini ni za kimungu. Yaani alikuwa na muscles na nguvu za kimwili, lakini ambazo amepewa na Mungu. Samsoni katika harakati zake za maisha yake, siku moja alikuwa anakwenda kwenye nchi mojawapo. Alikuwa anatoka kwenye nchi yao anakwenda kwenye nchi mojawapo. Nchi hiyo aliyokuwa anakwenda, alikuwa anakwenda kupeleka mahari. Alikuwa na wazazi wake, baba na mama yake. Samsoni alikuwa ni mtu mwenye nguvu za mwili. Walipokuwa wakienda, yeye na wazazi wake walikutana na simba njiani. Walipokutana na simba, Samsoni alimuua yule simba kwa mikono yake. Baada ya kumuua, yeye na wazazi wake wakawa salama, wakaenda zao.
Wakapeleka mahari kwa ajili ya Samsoni aweze kumuoa dada mmoja alikuwa anaitwa Delila. Wamekaa kule, wamelipa mahari na shangwe na nini na kila kitu. Wakawa wakirudi nyumbani. Walipokuwa wakirudi nyumbani, ndio kuna kitu cha ajabu kimetokea hapa ambacho natamani mimi na wewe tukione, ili uweze kuona kwamba katika mazingira hayo Mungu ana uwezo wa kufanya jambo katika mazingira usiyoyategemea kabisa. Kilichotokea ni hichi. Samsoni yule simba aliyemuua, kwa lugha nzuri ya Kiswahili ule mwili unaitwa mzoga. Biblia imetumia hivyo, tutasoma hapo baadaye. Kwa sababu zilipita siku kadhaa huko walikoenda. Ukiitwa mzoga ni kitu kilichokufa na kimeanza kuoza. Kwa kawaida unaposema mzoga wa mbuzi, wa ng'ombe, wa simba, wa mtu, wa chochote, unategemea kwenye ule mzoga kuna vitu kadhaa ambavyo utavikuta ama utaviona ama utavihisi. Moja, utahisi harufu mbaya. Mbili, utaona mainzi kwa sababu ule ni mzoga. Lakini tatu, unaweza ukaona mafunza kwa sababu ni mzoga umeshaanza kuoza. Lakini kitu cha ajabu cha kushangaza, Samsoni kwenye ule mzoga alipokwenda hakuyakuta hayo yote. Alichokikuta ni nyuki ambao wameweka asali ndani ya mzoga. Bwana Yesu asifiwe. Natamani unielewe hivi kwamba kwenye huu mzoga ulitegemea ukute unanuka, ulitegemea ukute nzi, ulitegemea ukute funza. Yaani katika zamu hiyo ya nne ni kitu ambacho unategemea hapa siwezi kupata ufumbuzi kabisa. Ni wakati ambao siwezi kuona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika mzoga huo ambao badala ya kukuta nzi, badala ya kukuta funza, Samsoni akakuta asali. Ni maombi yangu mchana huwa leo, katika jambo ambalo halina tumaini kabisa, ni sana mzoga uliooza, ukute kitu kitamu kama asali kwa jina la Yesu. Naomba usome kitabu cha Waamuzi. Usikate tamaa bila kujali ni sehemu gani unayopitia. Katika hali hiyo hiyo ngumu, Mungu atakwenda kukupa muujiza. Waamuzi 14 mstari wa 8 na wa 9.
Waamuzi 14 mstari wa 8 na wa 9.
Wa 8 na wa 9.
Kisha baadaye akarudi ili kumtwaa, naye akageuka kando kuangalia mzoga wa huyo simba. Na tazama, nyuki wengi walikuwamo ndani ya mzoga wa simba na asali. Akatoa asali mikononi mwake, akaenda mbele huku akila. Alipokuwa akienenda, akawafikia babaye na mamaye, akawapa nao wakala. Lakini hakuwaambia ya kuwa ameitwaa hiyo asali katika mzoga wa simba.
Unaona Samsoni akiwa anarudi, akiwa kwenye hali ngumu, akakutana na kitu ambacho hakutegemea kukikuta. Kwenye ule mzoga alitegemea atakuta funza, lakini akakuta asali. Akachukua ile asali akala. Lakini kuna jambo la kujifunza hapo. Baada ya kula akaenda akawapa na wazazi wake. Lakini kitu cha pili cha kujifunza, hakuwaambia wazazi wake imetoka wapi. Mungu atakapokutendea muujiza, Mungu atakapokupa asali katikati ya mzoga, usile peke yako, kula na wengine yale matunda. Mungu atakapokutendea muujiza, share na wengine, lakini usiwape siri ya muujiza wako umetokea wapi. Unajua iko hivi. Kwa nini? Nisikilize kwa makini. Ukiwa una shida fulani ambayo inakusumbua, Mungu akakuvusha pale, ukaenda ukamshuhudia muamini mwenzako, ukamwambia nilifunga siku tatu ndipo Bwana akanivusha nikafika hapa. Tayari akili yake na imani yake itajengeka, na mimi nifunge siku tatu ili Bwana anivushe. Akifunga siku tatu na Bwana hakumvusha, badala ya kutiwa moyo atavunjika moyo.
Yamkini Samsoni angewaambia wazazi wake asali hii imetoka kwenye mzoga, wazazi wangeanza kwenye mzoga, mzoga wewe, asali gani hii? Mwingine mwishoni, ndio maana nilipokuwa nakula nilikuwa nasikia harufu harufu, kumbe hata harufu kulikuwa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukifanikiwa mtie moyo, muache. Yeye anaweza akafunga siku moja na akavuka. Sivyo vile wewe Mungu alivyokutendea ndivyo atakavyomtendea na mwingine. Sijui kama umenielewa. Hebu punga mkono kama umenielewa. Nimekombolewa na Yesu. Ya bei ya mauti
Yake nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Namba 25.
Kukombolewa na furaha, kukombolewa na furaha, kupita lugha kutamka, ulionyesha pendo lake, nimekuwa mtoto wake, kombolewa, kombolewa, na kombolewa na damu ya Yesu, kombolewa, mimi mwana wake kweli.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unafurahi lakini kukombolewa na Yesu anakutoa kwenye zamu hiyo ya nne ulionayo kwa jina la Yesu. Sasa kuna kitu kimoja hapa ambacho nataka tukione, ambacho kwa wewe ambaye unaandika, andika hichi kipengele kwamba mchimba shimo kwenye zamu hiyo hiyo ya nne. Hapo ulipo haukuingia kwa sababu umetaka, ila yupo ambaye alikuchimbia hilo shimo, yupo ambaye amekuzulia hayo mabaya, yupo ambaye anakusudia ukae kwenye hayo mabaya maisha yako yote. Sasa kuna kitu cha kufanya ama cha kumfanya huyo ambaye aliyekuchimbia hilo shimo, huyo ambaye aliyetuchimbia hilo shimo. Msomaji, naomba Methali ya 26 mstari wa 27. Methali 26 27. 26 27 Methali.
Methali sura ya 26 27 mstari anasema, achimbaye shimo atatumbukia mwenyewe, naye abingirishaye jiwe litamrudia.
Nini maana ya andiko hili? Yaani tunataka tumwamini Mungu kwenye ile nafasi ambayo tuliyokuwa nayo, ambayo imekuwa kwetu ni zamu ya nne, imekuwa ni jaribu ambalo hatuoni ufumbuzi wake. Tunataka tumwamini Mungu kwa sababu yupo aliyesababisha tuwepo hapa leo mchana huu. Sisi tutatoka, lakini ile nafasi hatutaiacha bure, ila yeye kwa sababu shimo hilo alilolichimba, yeye ndio ataenda atakaa hapo kwa jina la Yesu. Naomba tuende kitabu cha Mhubiri 10 mstari wa 8. 10 mstari wa 8.
Kitabu cha Mhubiri sura ya 10 mstari wa 8 anasema, mwenye kuchimba shimo atatumbukia ndani yake, na yeye abomoaye boma nyoka atamuuma.
Ndiyo. Sema kwa jina la Yesu. Leo hii mchana huu, yeye aliyechimba shimo ambalo mimi nimekaa ndani yake, mchana huu mimi natoka, yeye anaingia kwa jina la Yesu. Unajua hii ni kanuni Na ni taratibu ya Mungu kwamba pale ni vyema anapokutoa ili uendelee vyema na maisha yako, yule aliyekuweka eneo lile anakaa yeye. Ukitaka kujua kamuulize Danieli, ama kawaulize wale waliofanya kazi na Danieli wakati ule wa Babeli kule. Danieli alipotumbukizwa kwenye tundu la simba, simba waliposhindwa kumla yeye akatolewa na mfalme. Wale waliomchimbia shimo lile Danieli, wao ndio walitumbukizwa humo. Na maandiko yanasema vizuri kabisa, wale simba waliwekwa mle ndani wakiwa na njaa, ili Danieli atakapoingia tu wamle. Lakini Mungu alipomwokoa Danieli, wale mawaziri na maliwali na familia zao walipokuwa wanatupwa, Biblia inasema walikuwa hawafiki hata chini, wanatupwa, simba anaruka na mdaka juu kwa juu. Anapofika chini, simba anakuwa ameshamaliza, anaruka na mdaka mwingine tena. Vivyo hivyo iwe kwa adui zetu, sisi tutakapotoka kwenye hilo shimo, wao watumbukie kwa jina la Yesu. Sasa kuna njia ya kuwatumbukiza. Ngoja nikuonyeshe njia hiyo, iko hapa. Maana usije ukatoka afu ukaliacha lile shimo wazi, huenda yamkini siku moja kwa bahati mbaya ukateleza ukarudi tena humo. Sasa ni vizuri hilo shimo akae mtu. Yeremia 18 mstari wa 20 hadi wa 22. Yeremia 18 20 mpaka 22.
Yeremia 18 mstari wa 20. Je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana wameichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako, ili niseme mema kwa ajili yao.
Amen. Weka nukta hapa kidogo msomaji. Haya ni maombi ambayo Yeremia alikuwa anaomba. Anamuuliza Mungu kwamba hawa watu nimewatendea mema, lakini badala ya kuwatendea mema wao wananilipa mabaya. Wao, sikiliza nikwambie, yamkini shida ulionayo chanzo chake ni mtu ambaye umemsaidia kwenye maisha yako. Umeshawahi kusikia kuna familia ambayo imepata shida kwa sababu ya binti ya kazi ambayo walikuwa naye nyumbani, ambayo dhamira yao ilikuwa ni nzuri, dhamira yao ilikuwa ni kukaa na yeye na hata shule wamempeleka na hata walikuwa wanamsapoti juu ya familia yake, lakini binti yule akawa ni chanzo ama ni shida ya familia hiyo, ama ni kijana akawa ni shida ni ya familia hiyo. Hata anaweza akawa ni ndugu, umemchukua, umekaa na yeye, umemlea, umemsomesha, umemjitahidi kadri uwezavyo, lakini badala yake ya kukulipa mema anakulipa mabaya. Yeremia anamuuliza Mungu. Ukisoma habari za Yeremia, Yeremia alikuwa anafanya kazi kwa mfalme, lakini akatoka kule kwa ajili ya kuja kuliokoa taifa lake. Akaacha kazi ya mfalme kuja kupambana na adui ili kujenga kuta za Yerusalemu. Lakini matokeo yake aliyowasaidia ndio hao wakaanza kumfanyia mabaya. Ndio hapo kuanzia mstari wa 20 sasa Yeremia yuko mbele za Mungu anaomba. Endelea msomaji.
Je, mabaya yalipwe badala ya mema? Maana wameichimbia nafsi yangu shimo. Kumbuka jinsi nilivyosimama mbele zako, ili niseme mema kwa ajili yao, nikaugeuza ghadhabu yako isiwapate. Kwa sababu hiyo, uwatoe watoto wao waone njaa, waone njaa.
Amen. Msomaji, twende taratibu taratibu kidogo. Sasa hapo Yeremia kwa sababu walikuwa wamemtenda yeye, anamuomba Mungu kwamba Mungu uwatoe watoto wao waone njaa. Yaani Mungu asababishe njaa kwa watoto wao. Hii ndio njia ambayo nimekuambia ya kuwaweka ambao walikuwa wametuweka sisi. Lazima utamke. Ulimwengu wa roho huwa haufanyi kazi bila kutamka. Yeremia hapa anasema kwa haya walionitendea, e Mungu, uwatoe watoto wao waone njaa. Unajua walokole wengi tuko kwenye aina ya kujilinda. Yaani unasubiri ushambuliwe ndio uanze kuvunja ile nguvu ya yale mashambulizi. Lakini kumbe wakati mwingine ni vizuri na wao adui ambao wamenena mabaya kwetu na sisi tuwanenee mabaya.
Yeremia anamuomba Mungu, kama wao wamenifanyia haya, basi na wao watoe watoto wao waone njaa. Mwambie Mungu, Mungu, kama huyu alimfanya uchawi mimi nikawa na kansa, kansa hii itoke iende kwake na mtoto wake kwa jina la Yesu, ili aonje machungu ya kuwa na kansa. Ukiivunja ile kansa ukaisambaratisha ikatoka kwako ukawa mzima, yule aliyeleta ile kansa ataleta tena kwako au ataweka kwa mwingine. Lakini kansa ile ikatoka ikamwingia yeye, akaanza kwenda hospitali, hatapata hata muda wa kwenda kuwanga. Au semi amen. Haya. Msomaji endelea.
Uwatoe nguvu za upanga ziwapate,
Unaona Yeremia anaendelea kutamka. Yaani uwafanye waingie vitani, nguvu ya upanga iwakate, iwaangamize. Kama wewe uliloga biashara yangu isifanikiwe, na mimi natamka kwa jina la Yesu biashara yako haitafanikiwa.
wake zao wafiwe na watoto wao,
Unaona Yeremia na yeye ananena. Upatwe msiba. Wewe ulitaka mwanangu afe. Mwanangu navunja roho hiyo ya mauti kwa jina la Yesu, naitoa kwa mwanangu, naigeuza kwako, naigeuza kwa mwanao, na wewe ufiwe na mwanao ili uonje uchungu wa kufiwa. Kwa sababu ukiivunja tu ile mauti ikatoka ikasalambatika ikaenda inakokwenda, yeye hatafiwa, hataona uchungu wa kufiwa. Sasa aliyoituma itoe irudi kwake na yeye impate, akae kwenye msiba aliye, ili ajue uchungu wa kufiwa. Bwana Yesu asifiwe. Endelea.
na kufiwa na waume zao,
Wafiwe na waume zao, wafiwe na wake zao. Yaani yale mabaya walioyataka yawarudie, yawapate wao. Yasitoke tu kwetu ikaishia hapo, no, yawapate na wao kwa jina la Yesu.
waume wao wauawe, na vijana wao wapigwe kwa upanga vitani.
Ndio.
Kilio na kisikiwe kitokacho katika nyumba zao, hapo utakapoleta kikosi juu yao kwa ghadhabu. Kwa maana wamenichimbia shimo waninase, nao wameficha miguu yangu mitego.
Amen. Unajua mbinu hii ni nzuri. Kama ukitaka uone ni nzuri, soma habari za wana wa Israeli walipokuwa Misri. Mfalme alipofiwa tu na mwanaye, kwa sababu wale watoto wangekufa wa wananchi wengine na mfalme asingefiwa na mwanaye, yamkini asingewaruhusu wana wa Israeli. Lakini baada ya kufiwa na mwanaye aliyetegemea atalisi ufalme wake, akaona haya yamekuwa makubwa, akawaachia wana wa Israeli. Kwa hiyo adui yakimpata yale mabaya aliyotaka yatupate, yakimpata yeye, lazima atatuachia na tutakuwa huru kwa jina la Yesu. Yamkini Yeremia haijatosha, ngoja nikuonyeshe kwa Daudi. Naomba uende 105 Zaburi. 105 Zaburi. 105 Zaburi. Mstari wa 5 mpaka wa 10.
Zaburi 105 mstari wa 5.
Ndiyo.
Neno la Bwana linasema, zikumbukeni ajabu zako alizozifanya, zikumbukeni ajabu zake alizozifanya.
Msomaji samani ni 109.
109
Yeah. 109 Zaburi. 109 ni mstari wa 5 mpaka wa 10.
mstari wa 5. Wamenichukuza mabaya badala ya mema, na chuki badala ya upendo wangu.
Ndiyo. Ndiyo.
Uweke mtu mkorofi juu yake.
Unaona Daudi naye analalamika vile vile, watu ndio watendea mema wamenifanyia mabaya. Kwa hiyo Daudi naye anaanza kuomba kwamba Mungu uweke mtu mkorofi juu ya huyo mtu. Kama pale kazini kuna kamtu kana kusumbua sumbua, kila ukigeuka huku kapo, kila ukienda huku kapo. Kwenye biashara, kila unapofanya biashara hapo kuna kaskari kamoja kajiji kasumbufu, akavunja vibanda vya wengine, kanavunja kibanda chako tu. Mwambie Mungu aweke mtu mkorofi kwake. Yaani siku anapokuja kuvunja akutane na mtu mmoja mchape vibao mpaka asahau njia kuja kuvunja kibanda chako. Msumbufu sumbufu pale kazini, mwekee mtu mkorofi. Yaani yeye apatwe na shida na yule mtu mpaka aachane na wewe, na wewe maisha yako yaende vizuri. Inawezekana.
Endelea msomaji.
Mshtaki asimame mkono wake wa kuume. Katika kuhukumiwa ataonekana hana haki,
Yaani hapa Daudi anasema, yani mshtaki asimame mkono wake wa kuume. Yaani yule anayekutendea mabaya itokee apate kesi, afu mshtaki wake yani amgande kweli kweli, na hukumu itakapotoka mahakamani aonekane anakosa, ana hatia na afungwe. Akishafungwa hana shida na hata kusumbua tena wewe, atahangaika kule Segerea na wewe utabaki huru kwa jina la Yesu.
na sala yake itadhaniwa ya kuwa ni dhambi.
Unamwona Daudi yani amechoka mpaka anasema hata kama akiomba, yani atakayoliomba mbele za Mungu iwe dhambi, yani Mungu simsikilize kabisa.
Siku zake na ziwe chache.
Yaani Daudi hapa anasema afe mapema, asifike miaka 30, afe na miaka 20.
Usimamizi wake na atwae mtu mwingine,
Msimamizi wake na atwae mtu, yani kama alikuwa na msimamizi kwenye lugha hii ya kibibilia, yani nitumie lugha niseme mnyampara, kama maabusu, sawa eh? Yaani mfungwa alikuwa anafanya kazi mnyampara na kusimamia. Kwa hiyo Daudi anachosema, yani Mungu amtoe yule mnyampara, huenda kama amechoka choka, amlete mnyampara mpya, yani mwenye nguvu ambaye hata angalia yule mfungwa ameanza kufanya kazi kuanzia wapi. Yaani akiingia kwenye utawala huyo mnyampara naye amtese yule kama maradufu alivyoteswa na yule wa kwanza.
wanawe na wawe yatima,
Ina maana watoto wake wawe yatima, ina maana yeye afe ili watoto wake wawe yatima.
na mkewe na awe mjane.
Mkewe akiwa mjane, ina maana mume amekufa, si ndio?
Ndio.
Umemaliza msomaji?
Kutanga na watange wanawe na kuomba, watafute chakula mbali na mahame yao.
Yatosha. Mungu akubariki sana. Ninachokitaka ama Roho Mtakatifu anachotaka atusaidie leo hii, tutajitoa kwenye yale mabaya na yale mabaya tutawarudishia wao kwa jina la Yesu. Tusitoke tu tusiyatoe tukayaache anazagazagaa, tuyarudishe kwao. Unajua mtu alipata shida ya tumbo kwa sababu kuna mahali fulani pepo alitumwa kwamba nenda kamwingie usababishe tumbo limuume. Sasa yule pepo utakapomtoa atatoka, atabaki anazagazagaa, hana pa kwenda. Anatakiwa apate amri nyingine kwamba toka kwenye tumbo nenda kamwingie aliyekutuma na usitoke kwake kwa jina la Yesu. Sijui kama unanielewa. Sijui kama unanielewa. Hebu kama umenielewa punga mkono tuone. Maana ni hatari kuomba kitu ambacho hujakielewa. Ninachokitaka tukiombe, ile shida ulionayo unaijua wewe kwamba mimi natoka, lakini shida hii aliyesababisha namuweka yeye, na akikaa hapo akae hapo kwa jina la Yesu milele. Ninaomba tutakapokuwa tunaimba wimbo huu, tafakari ni wapi ambapo umekuwa umekaa pana changamoto. Tafakari ukuu wa Mungu utakao kutoa leo. Tafakari ni jinsi gani ambavyo Mungu anavyokupenda. Ile changamoto, ile shida, wewe baada ya kuwa umefunguliwa na kuwa huru, adui zako shida hiyo itakuwa ni yao maisha yao yote. Ninaomba tupate wimbo kutoka kwa kwaya, huku tukiwa tunamtafakari Mungu. Na wakati huo fikiri yale maneno utakayoyatamka dhidi ya adui zako. Kumbuka, yani uchawi wa ulimwengu wa roho ni kutamka. Ulimwengu wa roho hatutabeba panga kwenda kumkata mtu, wala hatutabeba bunduki kwenda kumpiga mtu, lakini tutakayoyatamka hapa ndiyo yatakayowapata kwa jina la Yesu.
Unaweza, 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 e Mwokozi, unaweza, e Mwokozi.
Tuimbe wote, unaweza,
Imba kutoka ndani ya moyo wako.
unaweza, oh, unaweza,
Mtafakari Mungu unapokuwa unaimba.
unaweza, oh, mwaminifu, oh,
Asante Yesu.
mwaminifu, mtakatifu, takatifu, oh, takatifu, Mwokozi, sema unaweza, unaweza, oh,
Achilia moyo wako mbele za Bwana. Achilia moyo wako mbele za Bwana.
oh, unaweza, unaweza,
Hebu anza kumsihi Mungu toba, anza kumwomba Mungu toba, anza kumwomba Mungu toba, anza kumwomba Mungu toba.
unaweza,
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unayeweza Bwana. Niko mchana huu mbele zako, ninaomba unisamehe, ninaomba toba mbele za uso wako. Anza kumwomba Mungu toba, mwombe Mungu toba. Baba, ninaomba unisamehe. Baba, ninaomba ututakase. Tuko mbele za uso wako Bwana, ninaomba tuondolee hatia na dhambi mbele za uso wako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Tunajitakasa kwa damu ya Yesu Kristo, tunajitakasa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba Baba unisamehe, ninaomba Baba unitakase, ninaomba Baba unirehemu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba toba Bwana, ninaomba toba, ninaomba toba kwa ajili yangu, ninaomba toba kwa ajili ya familia yangu, ninaomba toba kwa ajili ya watoto wangu, ninaomba toba kwa ajili ya mume wangu, ninaomba toba kwa ajili ya mke wangu, ninaomba toba Yesu Kristo, ninaomba toba Bwana, ninaomba toba, ninaomba toba. Hebu omba toba mbele za Mungu, omba toba mbele za Mungu, omba toba mbele za Mungu, nyenyekea mbele za Mungu, nyenyekea mbele za Mungu. Huu ni wakati wa zamu ya nne. Huu ni wakati ambao Mungu anaenda kutuvusha. Huu ni wakati ambao Mungu anakwenda kutusaidia. Huu ni wakati ambao Mungu anakwenda kuingilia kati katika jaribu tunalopitia. Jinyenyekeze mbele za uso wako Mungu. Fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako, fungua moyo wako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba, katika jina la Yesu Kristo, Baba ninaomba rehema, Baba ninaomba toba, Baba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai.
Nikilia Yawe unanisaidia, nikilia Yawe unanisaidia, msaada wangu huwezi kushindwa, msaada wangu huwezi kushindwa.
Baba ninakusihi Baba, usikie dua yangu Baba mchana huu leo, usikie maombi yangu Baba, usikie toba yangu Bwana. Baba katika jina la Yesu, wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye kimbilio langu Bwana. Baba najinyenyekeza mbele zako Baba, leo hii hautashindwa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Niko mbele za uso wako Baba, ninakusihi Mungu Yehova, katika jina la Yesu Kristo, kwenye zamu hii ya nne Baba, ninaomba wewe ndiye mtetezi wangu, wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye kimbilio langu, wewe ndiye msaada wangu.
Nikilia Yawe unanisaidia,
Ninaomba unisaidie Bwana, ninaomba unisaidie mchana wa leo Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Baba, katika jina la Yesu, unitoe kwenye ugonjwa huu Bwana, unitoe kwenye jaribu hili Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo.
nikilia Yawe unanisaidia, msaada wangu huwezi kushindwa, msaada wangu huwezi kushindwa.
Baba, ninaomba ikumbuke ndoa yangu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba ikumbuke biashara yangu, kumbuka watoto wangu Baba, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mchana huu wa leo ninakusihi Baba, katika jina la Yesu Kristo, hebu msii Bwana, msii Bwana, msii Bwana, muombe Bwana akuvushe, muombe Bwana aonekane kwenye zamu hii ya nne.
Nikilia, nikilia Yawe unanisaidia, nikilia, nikilia Yawe unanisaidia, msaada
Nimechoka Bwana, nimekata tamaa Bwana, sioni mbele Bwana, sioni tumaini Bwana, lakini wewe ndiye msaada wangu, lakini wewe ndio kimbilio langu Baba, katika jina la Yesu Kristo, nisaidie mchana wa leo, nisaidie mchana wa leo, nitetee Bwana, nitetee Bwana, wewe ndiye msaada.
Karibu shaka ya talabo shandira mama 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 kuribu shikiribu shama mama. Baba, katika jina la Yesu Kristo, hautashindwa Bwana, hautashindwa Bwana. Nitoe Bwana kwenye ugonjwa huu, nitoe Bwana kwenye ugonjwa huu, nitoe Bwana kwenye jaribu hili. Ninakuhitaji wewe, wewe ndiye msaada wangu. Hebu omba mbele za Mungu, omba mbele za Mungu, mlilie Bwana, msihi Bwana, msihi Bwana akuvushe. Muombe Bwana, muombe Bwana mbele zake jinsi ambavyo uliwasaidia watu. Mwambie Bwana, mimi nikumbuke, nimkumbuke Bwana uliyemsaidia jana, uliyemsaidia juzi. Ni mimi niliyemshuhudia akaja kanisani, lakini mimi Bwana bado niko kwenye shida hii. Nikumbuke ndoa yangu Bwana, kumbuke mume wangu. Leo ni mwezi wa pili, leo ni mwaka wa tatu, Mungu anaumwa Bwana. Mkumbuke baba yangu, mkumbuke mama yangu, watoto wangu, kumbuka Bwana Baba, katika jina la Yesu Kristo, saidia watoto wangu wapate kazi, wawe na ndoa njema Baba, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba Baba, ninanyenyekea mbele za uso wako Baba, katika jina la Yesu Kristo. Shindwa Bwana, hebu msii Bwana, msii Bwana, msii Bwana, msii Bwana. Ribo shama ya talaba kurubo koshaka ya katiribi ribo rabashakita rabokota iko robo shika ya ndira bashama urabo shama mama mama. Kufikia kwenye hatua hii, Mungu alituacha kwa sababu Mungu alituacha ili atusaidie, Mungu alituacha ili atutetee. Hebu msii Bwana, mkumbushe Bwana, anasema katika neno lake, lete hoja zako. Mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana. Tumemwona Yeremia alimkumbusha Bwana, tumemwona Daudi alimkumbusha Bwana. Leo ni zamu yangu mimi na wewe. Mkumbushe Bwana jinsi ulivyomtumikia, mkumbushe Bwana kwa fungu la kumi ulilolitoa, mkumbushe Bwana kwa sadaka ulizozitoa. Baba, katika jina la Yesu ninaomba unikumbuke Bwana. Baba, ninaomba leo univushe, ninaomba unitoe kwenye jambo hili, ninaomba univushe Bwana, ninaomba univushe Bwana. Rafiki zangu wamekuwa adui zangu, niliowasaidia ndio wamekuwa adui zangu. Ninakusihi Bwana katika jina la Yesu Kristo, leo hii mke wangu, mume wangu hana kazi, lakini rafiki yake aliyemkaribisha kazini ndio amekuwa mwiba na kusababisha yafukuzwe kazi. Ninakuomba Bwana katika jina la Yesu Kristo, leo hii sina biashara, rafiki yangu niliyemfundisha biashara, niliyemkaribisha kwenye biashara, yeye ndio amekuwa adui yangu, amesababisha nimetoka kwenye biashara hii. Ninakusihi Bwana, ninakukumbusha Bwana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo hii ninalia, ninaomba maombi yangu yapate kibali Bwana mbele zako. Mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana, mlilie Bwana. Bwana ni anasikia, Bwana ni anasikia. Leo ni siku ya kuvuka kutoka kwenye zamu hii ya nne, kutoka kwenye giza hili totoro, kama ilivyokuwa kwa wanafunzi wake. Upepo ulikuwa ni upepo wa mbishu ambao unawazuia usiende wanakokwenda, lakini Yesu akatokea akitembea juu ya maji. Leo Bwana atokee akitembea juu ya maji kuja kwenye jaribu lako, ili aingie ndani yako na ili jaribu lako likome. Baba, katika jina la Yesu, karibu kwangu, ingia kwangu. Uliingia kwenye chombo cha wanafunzi wako na dharuba ile ilikoma. Nami mchana wa leo ninakuomba Bwana uingie kwangu na ugonjwa huu ukome, uingie kwangu na hasara ikome, uingie kwangu kukataliwa kukome, uingie kwangu wanawake wa kiroho wakome, uingie kwangu wanaume wa kiroho wakome. Yesu Kristo, uingie kwangu magonjwa yaishi. Yesu Kristo, ninakusihi Bwana, kwenye zamu hii ya nne, ingia kwenye biashara yangu na mimi nipate faida tena, katika jina la Yesu Kristo. Ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, ninakusihi Bwana, kwa damu yako Yesu Kristo, ninakuomba Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kumbuka Bwana jinsi nilivyokutumikia, nilivyofanya kazi kwenye nyumba yako, nilivyonyoosha mikono yangu Bwana, nikafanya kazi kwenye nyumba yako. Ninaomba Bwana unikumbuke Baba, katika jina la Yesu. Wewe Bwana ndiye msaada wangu, wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye kimbilio langu. Ninakusihi Bwana, ninakusihi Bwana, huwezi kushindwa Bwana, katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Yes Bwana, yes Bwana, huwezi kushindwa. Yes, huwezi kushindwa Bwana. Wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye msaada wangu, wewe ndiye kimbilio langu. Hebu imba wimbo huu tena kutoka ndani ya moyo wako. Yes, imba kutoka ndani ya moyo.
Nikilia, nikilia, Yawe, unanisaidia, msaada wangu, huwezi kushindwa, msaada wangu huwezi kushindwa. Oh, nikilia, nikilia, Yawe, unanisaidia, nikilia, Msaada wangu huwezi, hata siku ya leo, msaada wangu huwezi kushindwa, msaada wangu huwezi kushindwa.
Sema katika jina la Yesu, kuanzia sasa mimi ninatoka kwenye ugonjwa huu. Naomba ninaposema kwenye ugonjwa huu, siwezi kujua wapi wewe unapitia, lakini yamkini nitakuwa nimemgusa ama nimesema sawasawa na mtu mmoja. Wewe tamka sawasawa na kile unachokipitia. Mimi naweza nikasema ugonjwa, lakini wewe sema roho ya kukataliwa. Mimi naweza nikasema roho ya kukataliwa, wewe sema roho ya kuchukiwa. Unajua unachokipitia wewe. Mimi maombi haya ni msingi tu ili wewe utamke sawasawa na mapenzi yako. Sema katika jina la Yesu, kuanzia sasa ninatoka kwenye ugonjwa huu kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa biashara yangu inatoka kwenye hasara kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninatoka kwenye roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa mtoto wangu, mke wangu, mume wangu, wazazi wangu wanatoka kwenye roho ya ulevi kwa jina la Yesu. Roho ya kuvuta bangi, roho ya kula madawa ya kulevya kwa jina la Yesu. Watoto wangu, mke wangu, mume wangu wanatoka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu anza kusema unatoka sasa, anza kusema unatoka. Unajua ulipokuwa umeshikiliwa. Tamka kwa jina la Yesu, tamka kwa jina la Yesu. Endelea kutamka unatoka, endelea kutamka unatoka, endelea kutamka unatoka. Wewe tamka kwa imani, tamka kwa imani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tamka natoka kwenye kifo cha ghafla, kifo cha mapema, natoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Namtoa mzazi wangu, baba yangu kwenye roho ya ulevi, roho aliyokamatwa, roho inayomtesa ni roho ya ulevi. Kwa jina la Yesu Kristo namtoa, namtoa kwa jina la Yesu Kristo, namtoa kwa damu ya Yesu Kristo, namtoa kwenye roho ya kuteswa na ukahaba kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo namtoa kwa damu ya Yesu Kristo, natoka leo kwenye roho ya ulevi, natoka kwa jina la Yesu Kristo. Ewe kifungo uliokuwa umenifunga kwa jina la Yesu Kristo, natoka leo. Nasema natoka kwa damu ya Yesu Kristo, natoka kwenye hasara. Biashara yangu ilikuwa ikipata hasara, leo hii natoka. Kilimo changu kimekuwa kikipata hasara, leo hii natoka, kutoka kwenye hasara kuingia kwenye faida kwa jina la Yesu Kristo. Mifugo yangu imekuwa ifanye vizuri, lakini leo kwa jina la Yesu Kristo natoka kwenye kushindwa kufanya vizuri na kufanya vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Natoka kwa damu ya Yesu Kristo, natoka kwa damu ya Yesu Kristo, natoka kwa jina la Yesu Kristo kwenye magonjwa haya, nasema natoka, natoka kwa jina la Yesu Kristo. Endelea kutoka, endelea kutoka. Wewe tamka, wewe tamka, unatoka kwa jina la Yesu Kristo. Sema natoka kwa damu ya Yesu Kristo, natoka kwenye kansa, natoka kwenye presha, natoka kwenye ukimwi. Nasema mimi leo natoka kwa damu ya Yesu Kristo. Ndoa yangu imekuwa ya ugomvi, imekuwa haielewani. Leo natoka kwenye magomvi, naingia kwenye amani kwa jina la Yesu Kristo. Mimi na mke wangu, mimi na mume wangu, kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo natamka, natoka kwenye ugomvi kwa jina la Yesu Kristo, natoka kwa damu ya Yesu Kristo, natoka kwa jina la Yesu Kristo, natoka kwenye utasa. Nasema leo natoka, natoka kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya utasa ilikuwa imenishikilia kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, natoka leo. Tamka, natoka. Ugonjwa ulikuwa umekukamata leo hii kwa jina la Yesu Kristo natoka, natoka kwa damu ya Yesu Kristo, natoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Kristo. Watoto walikuwa wafaulu shule kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa wanafaulu shule, wanafaulu shule. Natamka leo kwa jina la Yesu Kristo, wanatoka kwenye kufeli na kuingia kwenye kufaulu. Leo natoka, maana Bwana ana haja na mimi. Kamba zote nafungua kwa damu ya Yesu Kristo. Nafungua kamba za umaskini, nafungua kamba za utasa, nafungua kamba za kutofanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Natoka leo, leo natoka kwa jina la Yesu Kristo, natoka kwa damu ya Yesu Kristo, natoka kwa jina la Yesu Kristo. Nasema natoka, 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 sitashikiliwa tena, sitateswa tena. Ewe wanawake wa kiroho, enyi wanaume wa kiroho, kwa jina la Yesu Kristo, kwenye mizimu ya ukoo waliokuwa wamenishikilia ili nisimtumikie Bwana, mimi leo natoka kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuwa wamezuia nafasi zangu, waliokuwa wameshikilia, naitawala nafasi yangu, naimiliki nafasi yangu kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema leo natoka. Hebu toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka, nasema kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa damu ya Yesu Kristo. Usikae kwenye hasara tena, usikae kwenye kushindwa tena, toka, toka, toka. Wewe tamka tu, unatoka, unatoka. Malaika wako bize, wanafanya kazi. Wewe omba kwa imani, wanakuvusha malaika, malaika wanashika mkono kwa jina la Yesu Kristo. Malaika wanatuvusha, malaika wanatuvusha, wanavusha watoto wetu, wanavusha wake zetu, Wanavusha waume zetu, wanavusha wakazi wetu, malaika wako bize.
Huwezi
Wewe tamka laana ya kutokuolewa leo natoka kwa jina la Yesu Kristo. Mimi naolewa, mimi naoa kwa jina la Yesu Kristo. Nasema natoka kwenye laana ya ukoo wa familia, nasema natoka. Wewe toka, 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 toka kwa jina la Yesu Kristo. Yesu Kristo ameiachia nguvu. Wewe tamka natoka kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Vuka, vuka, malaika wa kushika mkono wapo tayari, uwezo wa Mungu kukuvusha upo tayari. Wewe tamka, sema natoka kwa jina la Yesu Kristo. Mimi sitakuwa maskini leo, natoka kwa jina la Yesu Kristo, natoka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
kushindwa msaada wangu,
Yes. Mwabudu tena Bwana kwa wimbo huu.
huwezi kushindwa msaada wangu, huwezi kushindwa msaada wangu, huwezi kushindwa msaada wangu, huwezi msaada wangu, huwezi kushindwa msaada wangu, huwezi kushindwa, huwezi msaada, msaada wangu, huwezi kushindwa, huwezi kushindwa msaada wangu, huwezi kushindwa.
Tamka kutoka ndani ya moyo wako. Imba kutoka ndani ya moyo wako. Tumemsihi Bwana atutoe na Bwana ametutoa. Tumetoka tulipokuwa tumewekwa, sasa ni wakati waliyechimba shimo atumbukie mwenyewe. Ninakuomba kwa jina la Yesu, chachamaa, kamata wachawi, kamata washirikina, kamata mashetani, kamata waganga wa kienyeji. Kila aliyekuwa amenena baya, yeye ndio baya hilo limpate kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa ugonjwa niliokuwa nao naurudisha ulikotoka kwa jina la Yesu. Mkosi niliokuwa nao, roho ya kukataliwa, kwa jina la Yesu umetoka kwangu na kuamuru rudi ulikotoka, kamuingia aliyekuwa kutuma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kuagiza wewe roho ya kutokufanikiwa kwa jina la Yesu umetoka kwangu, rudi kwa aliyekuwa amekutuma, yeye asifanikiwe na watoto wake kwa jina la Yesu. Roho ya mauti rudi kwa aliyekuwa amekutuma, yeye ndio afe, watoto wake wafe, mume wake afe, mke wake afe. Roho ya magonjwa toka kwangu kwa jina la Yesu, kamwingie yeye aliyekuwa amekutuma, kama ni bibi, kama ni shangazi, kama ni mjomba, rudi kwake kwa jina la Yesu. Yeye ndio afiwe, yeye ndio awe mgonjwa, yeye ndio asifanikiwe, yeye ndio achukiwe, yeye ndio asipendwe kwa jina la Yesu. Hebu anza kutamka sasa, anza kutamka kwa jina la Yesu Kristo. Mabaya wapate wao, kila baya walikuwa wameweka kwenye maisha yangu, kwa jina la Yesu lirudi kwao. Ile roho ya kushindwa, roho ya magonjwa, roho ya mauti, roho ya kutokufanikiwa, kwa jina la Yesu nairudisha kwao, nairudisha kwao, nairudisha kwao, nairudisha kwao. Waliokuwa wameyatuma kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu nayarudisha kwao, kwa damu ya Yesu. Mauti kwa watoto wangu, mauti kwenye biashara yangu, nairudisha kwao. Wao ndio wafiwe, wao ndio wafiwe kwa jina la Yesu Kristo. Wasifanikiwe kwenye biashara zao, wao ndio washindwe kwa jina la Yesu Kristo. Wao ndio wawe maskini, wao ndio washindwe kwa jina la Yesu Kristo. Wasifanikiwe, magonjwa wapate wao, laana ziwapate wao, na wala sio mimi, na wala sio familia yangu, na wala sio mke wangu, na wala sio mume wangu, na wala sio watoto wangu, na wala sio mama yangu, na wala sio baba yangu, na wala sio wazazi wangu. Kwa jina la Yesu nakataa leo, nakataa kwa jina la Yesu, nasema kwa jina la Yesu Kristo, nakamata magonjwa yote nayarudisha yalikotoka kwa damu ya Yesu Kristo. Nakamata kushindwa kote narudisha kulikotoka kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo. Mimi leo niko huru, kufa ghafla nakataa kwa jina la Yesu Kristo, narudisha kulikotoka. Ndoto zote za kishetani, kula vyakula usiku, kwa jina la Yesu Kristo nawarudishia wao,
Warudishie wao kwa jina la Yesu, warudishie wao, warudishie wao kwa damu ya Yesu Kristo, na warudishie wao, wawapate wao kwa damu ya Yesu Kristo. Biashara zao wao ndio ziangamie kwa jina la Yesu Kristo, wao ndio watakaolifanya lisifanikiwe kwa jina la Yesu. Narudisha yote, narudisha yote kwa jina la Yesu Kristo. Warudishie, warudishie. Wewe endelea kutamka kwa jina la Yesu Kristo, na warudishia yawapate wao kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Mabaya yote yawapate wao. Imeandikwa, mchimba shimo atatumbukia mwenyewe. Shimo walilonichimbia mimi nimetoka na watumbukiza wao kwa jina la Yesu Kristo. Lile shimo la simba, simba wenye njaa walioniweka mimi Bwana amenitetea, amefunga makanywa ya simba, lakini sasa na wakamata na watumbukiza wao kwa jina la Yesu. Wewe mchawi, wewe mwanaume mchawi, wewe mjomba mchawi, wewe shangazi mchawi, kwa jina la Yesu Kristo uliokuwa unaniroga leo, mabaya hayo nayarudisha kwako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kila uliokuwa umenipanga nikurudie wewe, nalirudisha kwako mara saba zaidi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Biashara yako isifanikiwe, biashara yako isiwe na wateja, watoto wako wasifanikiwe shule kwa jina la Yesu. Ndoa yako isiwe na amani, mabaya yote yakupate wewe, nayarudisha, nayarudisha, nayarudisha kwa jina la Yesu. Magonjwa yote uliokuwa umeweka, magonjwa ya tumbo, magonjwa ya miguu, kwa jina la Yesu, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka, rudi ulikotoka kwa jina la Yesu. Nayarudisha, nayarudisha, tatamaa, rudisha, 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 yawapate wao, yawapate wao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, yawapate wao, yawapate wao kwa damu ya Yesu, nawarudishia wao kwa jina la Yesu Kristo, nawarudishia wao kwa jina la Yesu Kristo. Mimi na watoto wangu, mimi na mke wangu, mimi na mume wangu, mimi na watoto wangu, hayatatupata tena, yamerudi kwao, yamerudi kwao, hayako kwetu tena, hayako kwetu tena. Magonjwa ya kila aina, kushindwa, magonjwa yaliyoniuzia yarudi kwao, magonjwa ya vichaa, magonjwa ya vifafa, magonjwa ya sikose, magonjwa ya ukimwi, kushindwa kurudi kwao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamka mabaya yawapate wao, na wala sio mimi na familia yangu na kazi zangu na biashara zangu na hatima yangu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mshangilie Bwana kwa makofi. Shangilie Bwana kwa makofi. Kamata sadaka yako. Kamata sadaka yako tumtolee Bwana. Shimo waliokuwa wamechimba wametumbukia wao kwa jina la Yesu. Ninaitoa mbele zako, nasema asante kwa kunivusha kwenye zamu hii ya nne. Ninasema asante kwa adui zangu kurudi na kuingia kwenye shimo waliokuwa wamenichimbia. Mimi nimetoka, wao wameingia. Watoto wangu wametoka, watoto wao wameingia. Mimi ni mzima, wao ni wagonjwa. Mimi ni tajiri, wao ni maskini. Mabaya yote walioyakusudia kwenye maisha yangu yamewapata wao, lakini mimi nimeitoa sadaka hii kwa shukrani, maana mimi mabaya yote hayana nafasi kwangu, kwa jina la Yesu. Hebu endelea kumshukuru Mungu kwa yale aliyokutendea, na tamka kabisa mabaya yawapate adui zako. Yes, asante Yesu. Asante Yesu. Tamka, tamka, tamka. Ulimwengu wa roho silaha yake ni kutamka tu. Bila kutamka hayatatokea. Kwa jina la Yesu, nafasi walikuwa wameninyang'anya, nimerudi kwa jina la Yesu. Mimi ndo namiliki, mimi ndo natawala, na wao hawatanizuia tena katika jina la Yesu. Magonjwa walikuwa wameniwekea, mimi ni mzima, yamewapata wao kwa jina la Yesu. Roho za kutokufanikiwa, roho za kutokusonga mbele, mimi nimetoka nasonga mbele, ila wao hawatasonga mbele kwa jina la Yesu. Magonjwa yatawapata wao, kushindwa kutawapata wao, kutokufanikiwa juu yao, lakini mimi nitafanikiwa, mimi nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Baba, ninakuomba uipokee sadaka hii. Mimi na familia yangu tumetoka, mimi na familia yangu tumesonga mbele, mimi na familia yangu ni wazima. Kila tunalofanya tunafanikiwa, kila tutakalogusa tunasonga mbele. Baba, katika jina la Yesu, asante, maana hii imekuwa sawa sawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo, amen. Karibu tumtolee Bwana sadaka. Karibu tumtolee Bwana.
Kwa furaha alichonipa yeye namrudishia.
Kabisa, imba kwa furaha.
Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia.
Kwa furaha namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye namrudishia.
Namtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, namrudishia.
Kwa furaha
Sasa nikuombe usimame, alafu Amani nikuombe uimbe, nimemtolea Bwana kwa furaha, alichonipa nimemrudishia. Simama sasa tumshukuru Mungu kidogo.
Nakushukuru kwa sababu ya Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu.
Nimemtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, nimemrudishia.
Nimemtolea Bwana
Kwa furaha
alichonipa yeye,
nimemrudishia. Nimemtolea Bwana kwa furaha alivyonipa yeye, nimemrudishia.
Kina mama vigelegele viko wapi jamani? Hebu nisikie vigelegele.
Nimemtolea Bwana, oh, kwa furaha alichonipa yeye, nimemrudishia. Oh, nimekuja mimi kwa shukurani alichonipa yeye, nimemrudishia. Nimemtolea Bwana kwa furaha alichonipa yeye, nimemrudishia.
Amen. Mungu akubariki sana. Tunaahirisha ibada yetu hapa, lakini nakuomba jambo moja. Nifungue Zaburi ya 32. Sikiliza. Wewe simama tu, naomba mimi nisome mara moja. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Okay. Mstari huu wa 8, tumemwomba Mungu ametutoa. Adui zetu tumewatumbukiza. Sasa tunahitaji hekima, tunahitaji cha kujua cha kufanya kipi baada ya kutoka. Tusije tukawa kama kuku wa kienyeji aliyekuwa amefungwa, baada ya kufikishwa nyumbani akafunguliwa, lakini asijue amefunguliwa akaenda kukaa kidhani bado amefungwa. Unajua kuna hatari sana kukaa kwenye jambo muda mrefu. Yaani umeshakaa kwenye jambo muda mrefu, hata mtu akikwambia utabarikiwa, unaona wanabarikiwaga wengine tu, wewe kwako hapana. Unaambiwa utaolewa, unasema labda wanaolewaga wengine tu, mimi na miaka 45 hii naenda wapi? Nataka tuombe sawa sana. Mimi tutamshukuru Mungu, alafu utapita hapa nitakuwekea mkono. Hekima hii ama neno hili litatimia kwenye maisha yako. Neno linasema hivi: nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Sio jicho langu mimi, jicho la Mungu. Yaani ukipita hapa mimi nikikuwekea mkono, Zaburi ya 32 mstari wa 8 iko juu yako kwa jina la Yesu. Bwana atakufundisha, Bwana atakuonyesha, na huko jicho lake likikutazama kwa jina la Yesu. Karibu. Tumemaliza ibada. Nikikuwekea mkono, Mungu akutangulie. Kwaya, karibu, pita, pita, pita. Mungu akubariki. Zaburi ya 32 mstari wa 8 itimie kwako. Jesus name. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Zaburi ya 32 mstari wa 8 itimie kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana akuongoze, Bwana akufundishe unayotakiwa kulifanya, na huko jicho lake likikutazama. Mungu amekuvusha, Mungu aendelee kukuangalia, Mungu akufundishe. Jicho la Bwana liwe juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Zaburi ya 32 mstari wa 8 iwe juu yako. Bwana akufundishe, Bwana akuongoze unayotakiwa kulifanya. Bwana amekufungua, Bwana akuvushe kwa jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu mvushe, muonyeshe la kufanya. Zaburi ya 32 juu yako. Mungu akupe hekima ya kufanya, ujue pa kuvuka kwa jina la Yesu. Zaburi ya 32 mstari wa 8, Mungu akuonyeshe na akufundishe la kufanya. Zaburi ya 32, Mungu akufundishe na jicho lake likikutazama kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akutangulie. Tuonane Ijumaa. Tuwahi mapema. Tuje na mgeni kwa jina la Yesu. Amen. Ijumaa mkesha upo eh? Ujiandae kabisa. Adolf Zaburi.